Yes, bwana, kama kuna kitu ambacho washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga wangetamani kukisikia ni kauli ya Fiston Kalala Mayele kuendelea kusalia kunako kikosi chao cha klabu ya Yanga. Design kama watu wengi hawalali, hawajui hatima ya striker huyu kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea. Je, ataendelea kusalia kunako ligi ya NBC ama ataondoka popote pale ambapo hapajulikani? Na palikuwa hapa na kauli ambayo inasema kama si kesho, kama si leo ama kesho kutwa, rasmi kauli ya Fiston Kalala Mayele inakwenda kujulikana kwamba ipi hatima yake, kwamba anaendelea kunako kikosi cha Yanga ama anaondoka. Na tukiwa kama Nyundo TV, watu ambao mara nyingi hatupendi tukuache mfuatiliaji wetu, tukasema kwamba wacha tuchimbe taarifa kamili kuhusiana na hiki. Je, kweli Fiston Kalala Mayele anaondoka ama anabaki? Na kutoka kwa watu ambao wa ndani kabisa kwenye klabu ya Yanga, ukisema watu wa ndani ni watu ambao nyeti zote huwa zinapatikana kwao, taarifa zote muhimu huwa zinapatikana kwao. Waliweza kututhibitishia ile kauli ambayo Fiston Kalala Mayele anakwenda kuitamka. Nini hatima ya Fiston Kalala Mayele? Mwenzangu unasemaje? Fiston Kalala Mayele unamuonaje kwenye ligi ya NBC ama ndo mkono kwa hili unafuata?
Kikubwa ni kwamba Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye amefanya vizuri na sidhani kama kuna club hapa ndani ya Afrika na pengine hata nje ya Afrika isiyotamani kuwa na forward wa aina ya Mayele ama mwenye kaliba kama ya Mayele. Na hususan sasa hivi tumekuwa na uhaba wa wachezaji wa aina yake ama ma forward ama washambuliaji wa aina yake, versatile player ambaye anaweza kucheza kule mbele, akipiga miguu yote, akitokea sehemu tofauti tofauti za pande za kushoto na kulia, akitaka anatokea mpaka katikati, umeona. Kwa hiyo unakuta ni ngumu pia kujitahidi kumbakisha Kalala Mayele kwa sababu kuna vilabu vikubwa pia vitakuwa vinamtolea macho, kwa maana wanahitaji huduma ya aina mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Kama Yanga atafanikiwa kumbakisha itakuwa ni jambo zuri zaidi, na kama Fiston Kalala Mayele atashindwa kubaki Yanga, na kama Yanga atafanikiwa kufanya deal la kumuuza, so pia itakuwa ni biashara nzuri kwao. Ila pia sitaona kama ni kitu kizuri kama endapo hawatafikia makubaliano na badala yake kumwacha aondoke huru msimu unaofuata, itakuwa ni mbaya kwao. Na mimi naamini kwamba kwa professional ya Fiston Kalala Mayele hawezi kusema eti abaki alafu asicheze au agomee mechi, kama mwenyewe tu alivyosema kwenye matamshi yake, as a professional anasubiri tu kwamba chochote kinachowezekana kifanyike. Na hapa najaribu kuwasiliana na mtu hapa ananipa za ndani kuhusiana na swala zima la Fiston Kalala Mayele, kwamba je, anakwenda kubaki ama anakwenda kuagana na nini. Kwa hiyo kama dakika 5 hivyo ameambia ananitumia text hapa ya hivyo, tutawapa taarifa kamili wasikilizaji wetu.
Kwa mara ya kwanza msimu wa NBC, tuseme kwamba kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga inayocheza na kufika hatua za kubwa zaidi kwenye michuano ya Confederation ni msimu 2022 2023. Klabu ya Yanga iliweza kucheza fainali na kuweza kuibuka mshindi wa pili kwa kuvaa tu medani pasi na kukosa kombe tuseme. Hatua ambayo Yanga wamefika ni hatua kubwa. Moja kati ya watu ambao wameiwezesha klabu ya Yanga kufika ni Fiston Kalala Mayele. Amemaliza akiwa kama mfungaji bora na alikuwa ni mtu ambaye anaimbwa sana kila nchi, kila timu ambao wanacheza na Yanga wanasema kwamba kuna mwamba anaitwa Fiston Kalala Mayele. Kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele kunako kikosi cha Yanga, unaionaje Yanga msimu unaofuata itakuwa ni Yanga design gani?
Hapo itategemea na namna ambavyo watamleta nani. Inawezekana akaleta forward ambaye yuko vizuri zaidi, akafit kwenye mfumo wa mwalimu na akafanya maajabu zaidi. Hiyo ndio itategemea hapo kwamba watamleta nani. Na pia itategemea pia kwamba endapo atamkosa huyo mtu, basi Yanga kuna kitu itamiss. Ila kama italeta mtu wa maana, ni sawa. Ila mpira kwa sababu ni mchezo wa wazi, tutasubiri kuona kwamba kitakachotokea uwanjani ndicho ambacho tutakijadili baada ya uondokaji wa Fiston Mayele ama uwepo wa Fiston Mayele ama ujaji wa mtu mpya. Hatuwezi kusema saa hizi kwamba Yanga itamiss sana Mayele, huwezi jua. Alikuwepo Maharija Makambo na akarejea, mwisho siku Mayele ndo kaibuka kuwa mfalme. Huwezi kujua nani anakuja, pengine ndo anaweza kuja kuwa mfalme zaidi ya Mayele. Kwa hivyo wacha tuone itakuwaje. Na naona hapa jamaa ananicheki hapa na taarifa tuwape rasmi juu ya Fiston Kalala Mayele kuwa kwamba je, anabaki au anaondoka.
Sawa, wakati tunajaribu kusubiri meseji ya mtu wetu wa ndani kabisa kutoka kwenye uongozi ama kutoka kwenye klabu ya Yanga tupenyezee kuhusiana na hiki Ambacho kinaendelea ama kuhusiana na kauli kamili ya Fiston Kalala Mayele. Tukumbuke, kwani uongozi wa Yanga unasemaje kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo?
Uongozi wa Yanga kupitia kwa rais wao Engineer Hersi, nakumbuka aliweza kuzungumza kwamba endapo kuna watafanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele mwenyewe kwa maana kwamba waweze kumboreshea maslahi pamoja na mkataba wake, na sio tu mkataba bali yani kifupi ni kuweza kumbakisha, na kama itashindikana wao kuelewana kwenye swala la kumboreshea mkataba kwa maana ya kumbakisha, basi watasikiliza ofa kubwa zaidi ambayo itakayokuwa inatija kwao na kuweza kufanya biashara hiyo kwa Fiston Kalala Mayele. Na kama itashindikana hapo, basi taratibu zingine zitafuata, lakini kubwa zaidi ni hizo mbili walizozungumza. Kama rais wa Young Africans aliweza kuzungumza hayo, na hivyo natumaini pia ndio busara pekee ambayo ipo kwenye mpira wetu wa miguu hivi sasa. Kwa hivyo kama lolote kati ya hilo litatokea, mimi nitaipongeza Yanga kwa maana ya kwamba kama watafanya biashara kubwa zaidi kupitia Fiston Kalala Mayele, itakuwa ni exposure kwao kujitangaza na kujitengenezea pesa zaidi kwenye maana mpira ni biashara, na kama wataweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele, nitasema ni vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba mpira wetu utakuwa unaelekea sehemu nzuri, kwa maana mchezaji wa aina ya Fiston Kalala Mayele kumbakisha inahitaji nguvu zaidi na inahitaji weledi zaidi. Kwa hivyo kama itawezekana hilo pia tutasema tutawapongeza Yanga kwa kufanya kitu kizuri zaidi.
Misimu miwili iliyopita kwenye klabu ya Simba palitokea jambo kama hili kipindi ambacho Simba ilikuwa ya moto kwelikweli, lakini baadaye zikaja ofa mbili ya kuweza kumhitaji Luis Miquissone sambamba na Clatous Chama. Simba aliweza kufanya maamuzi ya kuweza kumuuza. Ni pesa ndefu ambayo Simba walipokea, lakini msimu unaofuata Simba haikuwa kama Simba ile ambayo watu walikuwa wanaitambua, ama haikuwa kama Simba ile ambayo ilikuwa inatajwa kunako midomo ya washabiki na sambamba na wapenzi wa klabu ya Simba. Yanga ikifanya kama ilivyofanya klabu ya Simba, huioni kama Yanga inakwenda kuanguka?
Kuanguka kwa Simba kwa kipindi kile ilitokana na scouting ambayo wameifanya. Kwa nini nasema scouting? Ni baada ya kuonekana kwamba kuwauza Luis Miquissone na Clatous Chota Chama Triple C. Ukiangalia vizuri utagundua tu kwamba hakukuwa na scouting nzuri, kwa maana ameuza wachezaji wawili ila wakaletwa wachezaji zaidi hata ya wanne. Ndio unaona kwamba hapo hakukuwa na scouting nzuri, kwa maana ilikuwa ni kama vile wanakuja kujaribu kwamba je, huyu anaweza akafit kwenye engo fulani, huyu je, hawa wanaweza kufanya kitu fulani, tukikosa kwa huyu pengine tutapata kwa huyu. Ikitokea Yanga watafanya hivyo, inabidi wajifunze kupitia kwa wenzao ili waweze kuepuka hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa maana ya kwamba wanatakiwa wakishauza mchezaji wa aina yoyote basi wafanye scouting nzuri, kwa maana ku replace mchezaji wa aina hiyo. Kwa maana usajili sawa ni kamari, wote tunaelewa, lakini kwa upande mwingine pia inabidi utulize kichwa, ufanye scouting, usiwe na haraka. Na kama unauza mchezaji mmoja, nini ununue wachezaji wanne? Kwa nini? Umeona, kwa nini ununue wachezaji? Unachukua mchezaji wa nafasi husika, kama ni wawili mmoja, ila ni wenye scouting nzuri, na naamini wakifanya scouting nzuri hamna kitakachoharibika. Tumekuwa tukishuhudia sana sajili nyingi zikienda vizuri, ila baada ya hapo ndo mambo yanakuwa tofauti. Na hapa labda breaking news kwa mashabiki wetu na wasikilizaji ni kwamba nimepokea taarifa rasmi sasa kutoka kwa mtu wangu wa ndani kabisa, na hii naichomoa kabisa hapa. Kama msikilizaji wa Nyundo TV leo umepata fursa hii kupata za ndani kupitia hapa Nyundo TV, na mtu wangu wa ndani ameweza kunieleza kuhusiana na hatma ya Fiston Kalala Mayele ambayo imeamuliwa hivi punde na natakwenda kuiachia mnamo muda si mrefu. Ni kama Fiston Kalala Mayele ameamua kubaki Young Africans. Pongezi kwao kwa wana Yanga, furahini sana, nchi itaendelea kutetema. Shukrani.
Yes, bwana, hiyo ni taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa kwa wanachama, wapenzi sambamba na washabiki wa klabu ya Yanga kuhusiana na kuwepo ama kuondoka kwa striker wao Fiston Kalala Mayele, na taarifa ambazo zilizotoka ambazo ni punde zitakwenda kutangazwa kunako kwenye uongozi wa klabu ya Yanga kwamba Fiston Kalala Mayele anaendelea kusalia kunako kwenye klabu ya Yanga. Wale ambao walikuwa wanatamani hii taarifa iwe njema, basi na hisi itakuwa ni njema zaidi kwao. Niseme tu shukrani kwa wewe ambao umeendelea kufuatilia YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe usiache kusubscribe. Thanks for watching.